Ni habari za huyu mwanamke ambaye alikuwa na kansa ya kizazi na alikuwa na bleed continuously usiku na mchana kwa masaa yote kwa muda wa miaka 12. Na kwa Torati ya Musa na kwa sheria ya Wayahudi, mwanamke kama huyu alitengwa na jamii, hakupaswa hata mara moja kufika mahali ambako pana mkutano. Alionekana ni najisi na ametengwa. Na huyu mama alitibiwa kwa madaktari wengi, vitu vyake, fedha na mali zake ziliharibika. Na kwa kifupi ni kwamba aliposikia habari za Yesu akaamua kwenda kumtafuta Yesu. Moyo wake na moyoni mwake alisema, nikienda nikiligusa pindo la vazi lake, msiba wangu utakoma. Alianza kuamini na kuelewa na kujua juu ya wakati wangu ujao, nguvu ya wakati ujao, the power of future, ya kwamba nikienda wakati huu wa sasa, my past, my present, but my future, kwa muda huu ambao nimeishi kwa miaka 12 ya mateso, leo yangu nina mateso, nina makatazo ya Torati kwamba siwezi kuondoka mahali nilipo, siwezi kuendea mkutano, siwezi kwenda sokoni, nimetengwa, nimeishi kwa shida. Lakini pamoja na mateso ya miaka 12 bado future yangu ipo kwa sababu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Na Biblia inasema huyo mwanamke akaazimia moyoni mwake ya kwamba lazima nitakwenda. Futurist, lazima nitakwenda. Haijalishi jamii hainikubali, haijalishi sheria ya Musa hainikubali, haijalishi mazingira hayanikubali, lakini nitakwenda, lazima niende, sintabakia pale ambako ninakaa kwa miaka mingi. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni ujasiri wa ndani wa kuendea wakati ujao. Ujasiri wa ndani wa kuendea wakati wa kwako ujao. Ili kufikia wakati ujao au kufikia kwenye future yako, hapa katikati kuna jambo la msingi sana ambalo huyu mwanamke anatufundisha: ujasiri wa ndani. Ujasiri wa ndani. Ujasiri wa ndani. Ujasiri wa ndani wa kutengeneza future yako. Lakini lazima ujue kwa hakika ya kwamba future inatengenezwa kwa maamuzi ya kijasiri ya leo. Oh my God.